Okay, mimi baada ya kuokoka mwezi mmoja baadaye, yule mtoto Mungu alivyo wa ajabu, wameenda na masomo, amefika ule mwezi wa 11, ile wiki ya mtihani, amefanya mtihani pale chuo, amemaliza. Siku ya Ijumaa ndio wamemaliza. Jumamosi nampigia, anasema baba, tumemaliza mtihani jana, lakini ile hali sasa naona imeanza kama mwanzo. Maumivu nayosikia kifuani na mgongoni, yani kama mwanzo. Nikamuuliza, mlifanya mtihani ulikuwa tayari unaumwa? Akasema hapana, mimi imenianza baada. Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Nikamwambia sasa, mwanangu, sikiliza, mimi nishakwambia nimeokoka, kule nilikokuwa nakupeleka sasa hivi sitokupeleka. Kama vipi sasa nikutumie nauli huko hapo Tabora, nikutumie nauli uende kuombewa kwa mchungaji wangu aliyeniombea, au urudi nyumbani. Akaniambia baba, sawa, nitumie. Tumemaliza kuongea, baada ya dakika 5 akanitumia ujumbe, baba, kama naenda kuombewa naenda kubadilisha dini, siendi. Nikafikiria sasa nafanyaje, na nikaandika message nikamwambia, wewe ni mtu mzima, shida ulionayo ni wewe, chagua kwenda kuombewa ama kuja nyumbani kupumzika, kulala. Nikamwambia nitakutumia nauli, upo katikati, ama uende Dar es Salaam ama uje Mpanda. Mchana nikamtumia nauli 30,000. Nikasubiri saa 2 usiku. Nikamwambia ehe, kwa hiyo unakuja lini mwanangu? Akaniambia kwani baba, kwa hiyo unakuja au unaenda kuombewa? Nikamwambia sijui, umeamuaje wewe? Anasema mimi naenda kuombea. Nikamwambia basi Mungu akutangulie. Ni kweli alienda, hali ilienda inazidi, maana alikuwa alisafiri kwa treni. Alisafiri kwa njia ya treni. Kwa anakuja kufika, mchungaji anampokea pale, maana alikuwa anakaa Ukonga yeye. Huduma ilikuwa Mbagala, anakaa Ukonga. Kwa anampokea mtoto, hali mbaya, yani hata kupumua sasa lime kazi. Mtoto anamwambia baba, naomba niombee. Mchungaji akamwambia hivi, mwanangu, hufu, tulia, upumzike. Kwa mateso na mlikopitia sikuombei hapa mpaka kesho kanisani. Pumzika, hautokufa mpaka nimuulize Roho Mtakatifu staili ya kukuombea, maana baba yako aliniambia mmepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo ingia ndani tu pumzike. Kweli walienda kwenye ibada siku ya Jumatano, mara alifika Jumanne. Anafika pale anaombewa, mtoto anapona. Niliona usiku baada ya kutoka Mbagala wamefika Ukonga, kitu kama saa 3. Mtoto ananipigia analia. Namuuliza kuna nini? Anasema baba, kinachoniliza ninakumbuka pesa ulizomwaga kwa ajili yangu, wakati kumbe kuna uponyaji wa dakika 0. Alinijibu hivyo, kumbe kuna uponyaji wa dakika 0. Hapa baba, ninavyoongea na wewe nimepona, nimepona, sina shida tena. Na mpaka saa hizi usiku huu mchungaji akisema akanibatize, niko tayari. Nikamwambia mwanangu, si unaona nilikwambia mimi mwenyewe hata kubatizwa sikujijua, nilishtukia na mimi nimeshabatizwa. Unaona? Kwa hiyo akawa mtu wa pili kwenye familia kuokoka. Kwa tumeendelea, ikabidi siku moja nimwalike mchungaji, tukafanya kisherehe, ilikuwa mwaka mpya. Kaambia mchungaji uje angalau na wewe uambulie tuchinje kuku ule, maana na waganga wamekula nyingi za kutosha. Akawa amekuja na mzee wake wa kanisa, tumekula tumefanya ile sherehe, baadaye akahubiri injili pale. Binti zangu wawili wakaokoka, wakavua rozari, wakamkabidhi mama yao. Mama akabaki yeye kama yeye ndani ya Roma katika nyumba hizo. Maana hata walipokuwa shuleni, mmoja alikuwa anasoma Kasulu, mwingine alikuwa anasoma pale pale Mpanda. Wao wote walikuwa wanaendelea, maana walikuwa bweni, wote wakawa wakajiunga na vile vikundi vya waliookoka kule mashuleni. Kwa hiyo tukawa tunaendelea katika maisha hayo. Kwa hiyo sasa Nimeendelea nikapata wakati huo sasa zile kazi bado ninaendelea nazo, zile kazi nilizokutajia mwanzo kule, ile kazi ya meneja shughuli, watu wanapenda kusema operation manager, na mwenyekiti wa SACCOS wa mkoa, lakini pia mjumbe wa chama cha msingi. Kumbuka nilichokuwa nimekipoteza kwa mujibu wa sheria ilikuwa ni ile ujumbe wa kuwakilisha mkoa kwa ngazi ya taifa. Kwa hiyo sauti kaniambia nimtumikie Mungu, lakini kila nikikutana na mchungaji najisikia, yani naona kuna hali fulani nilikuwa naipokea. Sasa kwa sababu nilikuwa sijaelewa, na mimi naona kama natamani kuwa kama yeye, nikiona walivyovaa, nikiona wawili watatu walipokani wachungaji, naona yani kuna hali fulani nilikuwa naiona ya utukufu fulani. Basi wakati naendelea kuhamasishwa ndani kwamba nimtumikie Mungu, lakini nikikumbuka zile kazi na vihela ambavyo navipatapata, kwa kweli sikuwa na utayari. Sikuwa na utayari. Sasa kilichotokea kiukweli nilijikuta tayari Mungu alichokifanya sasa, nilijikuta niko mikononi mwa TAKUKURU. TAKUKURU ya Mpanda, mkuu wa wilaya akaamulisha OCD, nikamatwa. Nimekaa loka ya Mpanda siku 5. Hayo yote mimi nikawa sijui kama ni Mungu ameshafika viwango sasa vingine, hatua nyingine. Lakini nikawa nahamasika kwamba sasa natakiwa kufanyaje? Kuhama. Tukawa nje kwa mdhamana, aminiwa na watu wawili pale, mmoja mtumishi wa serikali na mwananchi wa kawaida. Tukawa tunaripoti TAKUKURU kila baada ya miezi 3, baadaye miezi ikaongezwa, tukaripoti baada ya miezi 5, mpaka sasa nikahama. Nilivyohama sikufaulu kuwa na ripoti kule. Nikaripoti TAKUKURU ya Kilosa mara mbili. Ndio mkuu wa TAKUKURU Kilosa akanishauri, akaniambia, bwana, sisi TAKUKURU sio watu wazuri. Embu jitahidi kwenda kuripoti kule kule ambako unachunguzwa. Maana ukiendelea kuchunguza kuripoti huku, saa nyingine itafika hawataielewa. Ni kweli ukija tunawataarifu kama umeripoti, lakini sisi hatuna mamlaka ya kukuchunguza. Akaniuliza, una namba ya mkuu wa TAKUKURU wa Mpanda? Nikasema hapana, ile nishaipoteza. Nilikuwa na namba ya wale wadogo wadogo waliokuwa wale maafisa wadogo wadogo walikuwa wanatuchunguza. Akanipa, akaniambia wasiliana naye, na hata kama unataka kuomba ruhusa umuombe yeye, sio hao wadogo, baadaye watakuruka. Sasa alivyonikabidhi ile namba nikamshukuru, nikaja kila nikitaka kumpigia mkuu wa TAKUKURU wa Mpanda nazuiliwa. Tarehe zikifika za kuripoti kule, wenzangu tulikuwa tuko watu 9 kwenye tuhuma moja, wenzangu wanaripoti, mimi nikitaka kumpigia mkuu wa TAKUKURU niombe ruhusa nazuiliwa. Kwa nikawa namwambia Yesu, nimehama kutoka Mpanda juzi juzi, sina nauli unaniona, na sijiachi kwenda kwa ajili ya kugoma kwenda, sababu maandiko yanasema tuheshimu watawalao. Sasa sina maana kwamba nimekaidi wito wao, naomba ukaripoti mwenyewe. Kwa mimi naingia kwenye maombi, watu wanaenda kuripoti na waombea, lakini naomba na mimi kwamba kwa tulikuwa nawaambia wananiombea ruhusa. Kwa hiyo imekwenda hivyo, imekwenda hivyo, nikaja kwenda mwaka 2020. Ile kesi ilianzia 2014. Ilianzia 2014. Kwa mimi nikahama 2017 nikuhamia hapa kuja kufanya kazi ya Mungu.
Kwa wakati tunaendelea kusimamisha madhabahu na kupambana na maisha ya mapya ya ugenini kule, tunatakiwa na kuripoti. Sasa hizo gharama, nikawa namwambia Yesu, mimi siwezi, naomba unaripoti mwenyewe. Kiukweli 2020 nilienda kuripoti mwishoni mwa mwaka. Nilifika pale, kilichonishangaza mpendwa mtazamaji, kilichonishangaza jina langu, kila wenzangu wanapokwenda kuripoti walikuwa wananiombea ruhusa, wanazungumza dharura iliyonipata, lakini yule afisa niliyomkuta pale siku ile amejaribu kupekua jina langu kwenye madaftari yale mawili ya mapokezi yale tulikuwa tuna saini, alitafuta jina langu akalikosa. Hicho ndiyo kitu kikubwa kabisa ambacho nilimshangaa Mungu. Akawa ananiambia, wamesema wewe ni mchungaji. Nikasema ndio. Akasema, mchungaji, unataka uniambie haya ni maombi au ni uchawi? Yaani mpaka jina linapotea. Haya ni maombi au ni uchawi? Nikamwambia hapana afisa, wewe angalia tu vizuri limo. Sasa mbona wenzako majina nayaona lakini kwako halionekani? Na bahati nzuri kwa mara ya mwisho yule ambaye nilimtuma akaniombea ruhusa ndiye tulikuwa naye, akasema mimi mbona juzi juzi tu ndo nimemwombea ruhusa hii safari ya mwisho na mkaandika. Sasa tumeandika wapi, mbona jina halionekani? Maana yake siku ile jina ikabidi liingizwe upya. Kumbe hata nisingeenda jina langu lilishafutwa. Na ni kweli katika ulimwengu wa roho nilikuwa nilishafuta kila kitu, ile kesi nishafuta. Unajua tuna mamlaka, shida ni kwa sababu watu hawatambui mamlaka. Umeona? Kwa hiyo jina likaingizwa, nikaandikiwa tena jina lile basi, lakini kiukweli sikurudi tena kuripoti mpaka ile kesi imefutwa, maana haikuwahi kupelekwa mahakamani kwa sababu iligundulika katika uchunguzi ilikuwa ni ya kuzushiwa, ya uzushi kabisa. Na haikuwa ya uzushi, mimi naamini kabisa ilikuwa ni Mungu tu. Na wenzangu niliwaambia baadaye, nikawaambia nyie bwana, mmekuwa kama safari ya Yona. Aliyekuwa anatafutwa ni mimi. Kwa hiyo nyie poleni, kwa sababu waliosafiri na Yona walipata hasara ya shehena ya mizigo wakati wao hawakuwa walengwa. Kwa hiyo nikawaambia haya yote yaliyowakuta ilikuwa ni kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo nikawa sasa nimehama, nimekuja, nikarudi, nikamshukuru Mungu kwa mambo makubwa haya aliyonitendea. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho Mungu alinitendea siwezi kuacha kukizungumza, kumwinua Yesu. Baada ya mimi kuhama mwaka 2017 pale sakosi ile niliyokuwa naiongoza kama mwenyekiti, nimetoka mwezi wa 8, mwezi wa 10, meneja aliyebaki pale akaiba milioni 117, kitu ambacho mimi kingeniweka matatani. Kwa hiyo hata katika eneo hilo ninamuinua Mungu na mshukuru Mungu kwa sababu maafisa wanaohusika, maafisa ushirika na watu wengine waliingia kufanya ukaguzi na kuangalia kama kuna eneo lolote nimehusika. Kiukweli hawakugundua mahali popote. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Simshukuru Mungu kwa sababu meneja aliiba, hapana. Namshukuru Mungu kwa sababu kile kitendo alichokifanya yule mtendaji wa ile sakosi wakati ule, mimi nami nilikuwa ni mwenyekiti, ningeweza kutafutwa kujibu, lakini Mungu alinitendea mambo makubwa. Kiukweli katika shughuli zote nilizozifanya nimekuwa mwaminifu, nimekuwa mwaminifu, lakini pia ninaamini kabisa kwamba kuna vitu Mungu alikuwa ananifundisha. Nimepitia kwenye anasa katika mazingira hayo, maana ukija kuangalia nilizokuwa nafanya zote zilikuwa zinacheza kwenye pesa. Sasa pesa kwa mtu ambaye hajaokoka unaweza ukagundua ni lazima aujikute unaingia kwenye Mpaka saizi naangalia kama ningefikia hatua ya kupata zile pesa kwa sasa hivi, kiukweli sasa hivi nimeamua kuwa kumtegemea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kila jambo namtegemea yeye. Na pesa nilizokuwa nazo wakati ule, nafikiria kama zingerudi ningeweza hata kujenga kanisa, ningeweza kuwa na mazingira mazuri nikajenga, lakini saizi tunamtegemea Mungu, na ndiyo maana unaona hata mazingira ambayo bado tunayaabudia, bado tunahitaji neema ya Mungu. Mazingira yenyewe unaweza ukayaona, ndiyo haya. Tuko hapa tunahitaji neema ya Mungu. Maana hatuendi kwingine, tunamhitaji Mungu mwenyewe ndiye ahusike. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu mahali hapa na tunamuona Mungu kweli. Kile kitu Mungu alichonitendea cha kunifungua na kuniponya, nimeona amekiweka hata ndani yangu. Nimeona kwenye madhabahu hii watu wakipona, watu wanakuja wameshikiliwa kwenye bodaboda, mtu anarudi anatembea mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu na muinua Mungu, utukufu kwa Bwana. Kwa hiyo hapa bado kweli tuna changamoto. Wewe unayenitazama, tuna changamoto ya mazingira ya kumtukuza Mungu. Ndiyo kama hayo unavyoyaona, bila shaka unaona mandhari hii katika TV hii, picha utaiona inaendelea. Hii ndio jengo la kuabudia ambalo tunaendelea kumwabudia Mungu, lakini tuko ni jengo la muda ambalo tunaamini Mungu anatupeleka kwenye viwango vikubwa. Anatupeleka kwenye viwango vikubwa kwa sababu Mungu anasema anaanzia mtu anamtoa chini mavumbini na kumuinua kumketisha juu. Kwa hiyo ninaamini sasa katika mazingira haya, na ili nitoe wito tu kwamba niweke ombi kwa watu ambao
Endelea kuongea tu.
mliojaliwa
Ongea ukiwa tu hapo.
kuwa Mungu akawaamini kuwa nacho. Kwa hiyo kwa imani hiyo Mungu aliyokuamini, mpendwa mtazamaji, nikuombe ukiguswa kushiriki baraka ya kazi ya mahali hapa, basi ushiriki na Mungu atakubariki. Tumeanza maono ya kuweza kusogeza tofali. Tuna tofali chache bado kama 10,000 ambazo tunatarajia tuanze ujenzi. Kwa hiyo tuna changamoto ya fedha, vifaa mbalimbali, simenti, nondo, bati, lakini kwa habari ya tofali hatuna shida sana. Kwa hiyo hivyo vitu kama ukiguswa kutuchangia chochote, Mungu atakubariki. Shiriki baraka ya kazi ya mahali hapa. Lakini pia kiukweli tunamuona Mungu na Mungu tunaamini anakwenda kuonekana kwa viwango vikubwa, na Mungu ataendelea kutukuzwa mahali hapa. Nimalizie sasa kabla sijamshukuru Mungu, nimalizie kwa kutaja namba zangu. Nitaanza na namba yangu ya WhatsApp ambayo ni namba ya Airtel 0785 77 43 43. Ukiwa nje ya nchi unaweza ukaanza na alama ile ya kujumulisha, halafu kaandika 255 07 85 77 43 43. Iko namba nyingine unayoweza kuwasiliana nami pia kwa njia ya kawaida ambayo sio kwa njia ya WhatsApp. Ni namba ya Tigo, ya mtandao wa Tigo 0713 73 85 59. Namba zote hizi zinaweza kupokea sadaka yako au mchango wako kwa ajili ya ujenzi. Niseme Mungu akubariki kwa muda wote kwa kunisikiliza. Na baada ya kusema hayo, naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipa neema ya kuwasilisha ushuhuda huu kwa msikilizaji na mtazamaji huyu. Baba, ninaomba ushuhuda huu ukamjenge, ninaomba ukambariki, ninaomba aliyekuwa karibu kukata tamaa, Baba, ukamuinue. Ushuhuda huu ukamuongezee uwepo, ukamuongezee furaha na amani iliyopotea, ukafute maneno yaliyotamkwa na madaktari, ukafutwe maneno ya laana yaliyotamkwa na ukoo, yaliyotamkwa na jamii kwamba hatoishi, kwamba hatofanikiwa. Baba, kupitia ushuhuda huu akajengwe na akafanikiwe. Natamka kufanikiwa, natamka kubadilishiwa maisha yako sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa neema yako iko juu ya msikilizaji, pia iko juu yangu. Ninaomba Baba, ushuhuda huu ukajenge watu wote duniani kote. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa imekupendeza ushuhuda huu waupokee kwa njia hii kupitia chaneli hii. Ninakubariki na kukutukuza. Sifa na heshima na utukufu vibaki kwako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.